Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana katika exclusive interview. Mimi naitwa Margaret Michael na leo tupo na mtumishi wa Mungu mkubwa sana, maarufu sana, ukimtazama na ukimwona lazima ucheke. Kiufupi tu mimi nikimtazama katika clip zake mbalimbali lazima nifurahi, nicheke, lakini pia lazima nijifunze. Ni mruhusu mwenyewe ajitambulishe, alafu tutaendelea. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za huduma?
Nzuri sana, maisha matamu
Aisee, naona umependeza.
sana.
Tumekuja hapa mtumishi wa Bwana, tunataka kufahamu mambo mawili matatu ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Kiufupi, kuna dimbwi kubwa sana kwa sasa hivi la watumishi wa Mungu. Kila kukicha kuna watumishi wanaibuka, utasikia mchungaji huyu, mara profeti, mara nabii nani kaibuka leo. Kwani mtu ili awe mchungaji au mtumishi wa Mungu, nini ambacho kinatakiwa akifuate au nini ambacho kinatakiwa kiwe ndani yake?
Wakati mwingine kuna uchungaji wa madhehebu tofauti tofauti, ujue. Namna unapita ngazi ipi kufuatana na dhehebu. Yako madhehebu, unaamka asubuhi umebeba Bible yako, haleluya, glory to God, tayari mchungaji. Kuna madhehebu mpaka upelekwe chuoni ukasome, na kule uende kumsomea Mungu. Unaenda kufundishwa mambo mbalimbali, namna kuzungumza kwa watu, psychology ujue, philosophy. Unajifunza vitu vingi sana, kukaa na watu, kujali hata muda. Kama hujaenda kusoma wala hujui muda, sema Roho Mtakatifu. Wale watu unaoongoza Roho Mtakatifu hajasema nao. Wewe amesema nao, wewe unazungumza hata masaa 5, masaa 6. Wakati wewe unaona kabisa huyu mtumishi hakwenda chuoni na watukana watu ujue, wajinga, mambo anayofanya kukalishwa chini. Kwa hiyo uchungaji, uko uchungaji wa taaluma, uko uchungaji wa huduma. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 pale anaonyesha huduma za kichungaji. Uchungaji unakuwa ndani ya mtu. Lakini kule anakokwenda anaenda kukalishwa, kufundishwa mambo mbalimbali hata ya kuzungumza na watu, huo ndio wa taaluma. Sasa siku hizi watu wanaamka tu wanasema Mungu amenichagua kuwa mchungaji. Lazima uwe chini ukae. Ndio maana kuna mabaraza mbalimbali, teki nini sijui CCT, unaona. Ukae chini ya watu wakutambue. Hata Yesu alimjua. Kasoma kitabu cha Mathayo, ukoo wake, mtoto wa nani. Ulianza mbali mpaka akajulikana, kuna Wayahudi wakamkubali. Kwa hiyo kuna utaratibu unategemea na dhehebu. Madhehebu mengine mtu anaamka asubuhi, mimi mchungaji. Madhehebu mengine anaenda shule. Kwanza ndani kuna huduma ya kichungaji, lakini anaenda kupokea taaluma kama vile alivyo mama, mwalimu wa kwanza mama wa huduma. Lakini baadaye mwanafunzi anapelekwa shuleni, haonyeshi sufuria kwa mara ya kwanza. Sufuria amefundishwa na mama yake. Mwalimu wa huduma mama.
Kwa maana hiyo, mtumishi wa Mungu, nataka kusema lazima kitu kiwepo kwanza ndani ndipo ukasomee, ukaongeze taaluma pia.
Ndio lazima mtu apendaye kazi ya askofu, anayetamani kazi ya askofu, atamani kazi njema. Lazima uitamani hiyo kazi. Usikie sauti ya kufanya hiyo huduma. Usifanye eti kwa sababu kuna sadaka au kuna njaa. Maana siku hizi wakati mwingine tunaambiwa bwana, sasa hata uchungaji nenda kasome hata uchungaji bwana. Au unapelekwa tu huduma au maandalizi, watu wanakuona tangu mtoto. Kuna makanisa hapa ya Katoliki wanakuandaa tangu mtoto juu kwamba huyu atakuwa padri, unaandaliwa na waone wito wako ndani. Kuna wito wa ndani na wito wa nje. Wito wa nje watu wanaweza kukuona wakasema wewe unafaa kuwa mtangazaji, au sio? Lakini wito wa ndani unasemaje mwenyewe unafaa? Una wito wa ndani na wa nje. Watu wanaweza kukuona nje wakasema huyu ni mchungaji, hata kama hujaenda kusomea. Una huduma ya kichungaji. Kuna watu wanaitwa wachungaji hata kama hawajaenda chuo. Kwa hiyo ni vizuri basi kwenda kublush. Elimu ni mbolea ya akili. Ukapata elimu kidogo, upate mbolea ya akili. Unaweza kuwa na huduma ya kichungaji lakini akili haijapata mbolea. Ndio ukirudi unatukana watu madhabahuni. Unaita fujo, akili haikupata elimu. Kule hatuendi kumsomea Mungu kwenye Bible school. Watu wanalani sana Bible school, hatuendi kumsomea Mungu. Na watu wanashindwa kuelewa maana ya kusoma. Mimi ni mchungaji, sijaenda kusomea popote. Vitabu anasoma, kwani ile sio elimu? Anasoma vitabu vya watu mbalimbali ujue, lakini hajui kama ile pia ni elimu. Hata kama ukwenda chuoni, soma vitabu vingine vikuongezee maarifa. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Pokea maarifa kuliko fedha na dhahabu. Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Mithali sura ya 16 mstari wa 16, yafaa maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Na anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 72. Anaandika kabisa, maarifa yako ni njema kwangu kuliko wingi wa fedha na dhahabu.
Kwa hiyo ni vizuri tukapokea maarifa kwa watu ambao wametutangulia, hata uzoefu wa kufanya huduma. Watu watatuambia, hatuendi kule kumsomea Mungu. Mungu hasomewi, hakwenda kuongeza maarifa. Tunaenda kuishi na watu, namna ya kuzungumza, namna ya kujali muda, namna ya kupokea watu, namna ya kufanya huduma pia. Roho Mtakatifu atakuongoza kweli, lakini pia haya maisha yanahitajika elimu, pia yanahitajika maarifa. Ndio maana Biblia inasema mkamate sana nini, mshike sana elimu, wala usimwache aende zake, maana ndio uzima wako. Tafsiri ya uzima wakati mwingine ndio safari yako ya maisha itakuwa njema.
Na pengine kwa yule ambaye anatazama sasa hivi Swahili Gospel TV, anatamani afike mahali ambapo unahudumu, unapatikana sehemu gani?
Sasa hivi mimi nimestaafu. Mimi napata mialiko, nimestaafu kwa hiari mwenyewe. Nilikuwa nimeajiriwa kanisa la Kiluteri, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kinondoni au Kaskazini, zamani Kinondoni. Nilikuwa ushirika wa Wazoeli na waumini zaidi ya 2000, lakini nimeacha mwenyewe.
Kwa nini umeacha?
Umri umekwenda, umetosha. Wachungaji wanatakiwa vijana. Mchungaji mzee unalala pale mpaka unajua umeishia wapi. Vijana wataki mtu anayelala mbele madhabahuni. Inatosha. Makuhani ulikuwa miaka 55 unaacha huduma. Una miaka 60 unang'ang'ania. Kama hujashiba kwenye sahani huwezi kulamba vidole, inatosha. Unachikelea kununuliwa kuku kwa mchungaji utawaotao. Nenda kafuge mwenyewe mapema. Waumini hawa ni wazuri kwa akiwa anatuua kila kitu kwa mchungaji, kuku kwa mchungaji, mbuzi kwa mchungaji. Ondoka mapema ukawafuge mwenyewe. Ukichelewa hapo, ukiondoka uzeni hapo utawaota usingizini. Kuku kwa mchungaji, umeamka kunguru. Huoni kuku, utasikia kunguru nje. Ni vizuri mimi nafikiri kuondoka mapema. Mchungaji, watumishi unang'ang'ania, uwe mshauri, sio mtu wa madhabahu. Ni kazi inahitaji nguvu kuwatembelea waumini hao. Kama sisi madhehebu yetu watembelee. Mimi mwenyewe nahitaji kutembelewa kama hivi nimekuja kunitembelea. Alafu nimtembelee nani? Mchungaji ututembelee. Mimi mwenyewe nahitaji kutembelewa. Natembea kama nacheza step. Hapo namtembelea nani? Hata shetani hanitaki saizi. Wewe vipi? Tunatakiwa vijana wafanye kazi, tuandae vijana wafanye kazi na tuwajali vijana kwenye makanisa. Mafedha mengi tunachangishana kujenga majengo, tungewasaidia vijana wapige hatua kwenye maisha. Huko Ulaya majengo wameyaacha, wanayauza. Kwa hiyo ni vizuri niondoke mapema, mimi niwe mshauri tu. Vijana wafanye kazi, inahitaji nguvu, inahitaji ujasiri wa kusonga mbele, inahitaji afya. Mimi nalala.
Kwa hiyo kwa sasa unajishughulisha na nini mchungaji?
Mimi mkurugenzi wa taasisi ya Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya watu wanaotumia dawa za kulevya. Hakuna arosto hapa wala addiction hamna hapa, wala addicted hakuna hapa. Kwa Yesu wote inawezekana. Kwa hiyo kila siku hapa napokea vijana mmoja au wawili wanaotumia dawa za kulevya. Najenga sober house Kibaha, haijaisha, lakini nawapeleka kwenye soba za marafiki zangu huko. Kuna soba nawapeleka, wanaenda wanakaa huko wanapona. Wengine nawaelekeza kutumia methadone, wengine nazungumza nao hapa. Nilikuwa na mmoja hapa miezi 9, alikataliwa kila mahali kama kichaa. Sasa hizi yuko mhubiri kwa huko. Sasa hizi anataka kuoa, juzi amenitumia barua, mchungaji nini, amenipigia simu, mchungaji anataka kuoa, unichangie. Mmoja nimekaa naye ameenda soba mara 5, msomi mwenye masters, hakupona sober house mara 5. Kwangu amepona, sasa hizi ndio mkurugenzi wa taasisi moja kubwa, na juzi anaenda German. Amenitumia hapa hela. Mzee naenda German nimepata hela. Aliyekuwa teja wa kutupwa, msomi, alikuwa mpiga kinanda wangu kwenye kwaya ya mateja. Sasa hizi bonge la bosi. Juzi ananiambia naenda German. Kutoka kwenye uteja sasa hivi amekuwa mtu wa maana. Kwa hiyo ndio napenda pia mlezi wa taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Na dada mmoja Bahati alikuwa na changamoto hiyo, amepona, tumeanzisha taasisi. Lakini mimi pia mbalozi wa mahali sokoni. Mtu unauza bidhaa zako za music, flash zako utauza, utauza hiyo move zako, utauza nini, comedy kama unatengeneza comedian isipotee bure. Kila kitu chako waone mahali sokoni pale Mwenge, hapo Lugalo hapo jeshini hapo. Wanakuuzia kila kitu. Unahitaji viewers wengi. Ukiwa hapo ukiwapelekea mambo yanakwenda. Mimi pia balozi wa Moja International Bible College, Dallas, Texas, America. Lakini mimi mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Mpaka Baba K. Baba Shop K hii hapo ya Sinza ameninyoa hapa. Ipo hapo, mimi nimekwenda hapo, mimi kama balozi, Baba Shop, Uncle K Sinza hapo nini hapo Afrika sana. Baba Shop Uncle K, mimi mlezi. Mimi kama balozi ninanyolewa hapo safi. Kwa hiyo sasa hivi sikai bure, ni kusafiri Geita, Arusha, Kahama, safari zinaendelea. Tanzania bwana, kazi zipo, ajira hamna, lakini kazi zipo.
Pamoja na kuzeeka lakini bado unapiga kazi.
Pamoja na kuzeka napiga kazi mpaka unaondoka kaburini ndio naacha kazi. Apembaye na kazi ni muhimu, asifanya kazi na asile.
Usitegemee watoto, pambana. Watoto umewazaa kutunze wao wenyewe wakiamua, sio kwamba wakati wote unawaweka kama vikoba, mchangishani hapa mnitunze, komaa. Haya ndio maisha. Na sisi wanaume kwa ajili ya kukaa kaa tu tunakufa mapema. Wanawake akirudi anashughulika, zile kazi za ndani za mwanamke zinamfanya aishi. Ameinama, anapiga deki, anakatakata mboga. Sisi unavuliwa mpaka viatu. Nivueni viatu, mvueni viatu baba yenu, ndio anakuua hiyo. Unafikiri sifa, kumbe ndio anakumaliza hiyo.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tupo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja. Mimi naitwa Margaret Michael na hii ni Swahili Gospel TV. Mtumishi wa Mungu, kuna wimbi kubwa sana sasa hivi. Nimekutana na watu wawili watatu wanasema kwamba wanawake, kwamba mimi hata nisipoolewa bora tu nizae tu niwe single mother. Yaani hawataki mambo ya ndoa. Unadhani hili linatokana na nini?
Hofu tu na ukengeufu na ujinga. Tunazaa, ikitokea bahati mbaya kwenye usichana ile kwenye mihemko, wakati mwingine unaweza kuzaa na mtu, ilikuwa sio lengo la kuoana. Kuna mhemuko wa mahaba. Kuna mihemko ya aina 4, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna maswali 39 ujanani. Kuna mhemuko wa mahaba, tunamzimia mtu kwenye kucheza cheza mmezaa. Sasa wakati mwingine mtu hapo anaweza asioe, haikuwa nini mhemuko wa kuoana. Lakini ukishafika umri wa kutaka kuoana, mnaoana, mtoto anaelewa na baba na mama. Kuna ke na me, ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Ni nyau tu na kuku tu, anazalisha anaondoka. Lakini sisi tunahitaji mtoto baba na mama. Ukilea peke yako watoto wanaharibikiwa. Watoto pia wanahitaji sauti ya mwanamume. Inawezekana wanawake wengine wanakimbia mwanamume haeleweki. Mwanamume anahitaji kutunzwa, cha pombe haeleweki, muda wa kurudi haujulikani. Kama lakini akiwa mwanamume yuko fresh, ni vizuri kuishi naye. Mwanamume aliye vizuri, anajua kutunza na kuwajibika juu ya mji wake. Mtoto anahitaji baba na mama. Hata ukisema wala wajali. Na watoto wa kike wakiingia kwenye bare, we mama peke yake, wanaona wote mnafanana, mfumo jike. Wanahitaji mwenye ndevu akorome wewe. Hey, na ndio maana mama anasema akirudi baba yenu nitamwambia, unaona? Wakati mwingine mama na watoto wake wote wanaingia kama kundi la watoto. Kuna mtu hapa mwangalizi wa familia. Na ndio maana uharibifu wa watoto mara nyingi haulizwi mama, anaulizwa baba. Japokuwa hakuzaa lakini anaulizwa, ndio mwangalizi. Ndio maana bustani Edeni Mungu hakumuuliza Eva. Eva ndio alianza kula tunda bustani Edeni. Ndio aliyetenda dhambi, lakini Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Lazima mwanamume aulizwe. Na kuzalisha watoto wa watu alafu unawakimbia ni dhambi. Kuoa mtoto wa mtu unamwacha bila sababu ni dhambi kubwa. Na ukimkuta mwanamume amezalisha au ameoa mwanamke akamwacha bila sababu, amemkimbia, usikubali kuolewa naye huyu. Huyu amepoteza mambo matatu: hana utu, hana huruma, hana upendo. Huyo ni sawasawa kama nyau vile vile, anazaa anaondoka, au panya. Huyo hafai kuoa, hafai. Wakati mwingine anasema sitaki mwanamume bila sababu, naishi na watoto wangu, hafai. Hao watoto watamsumbua baadaye. Fahari ya mtoto duniani analetwa na ke na me. Sasa me mwenyewe dunia leo wanaume wenyewe hawaeleweki, wakati mwingine hatueleweki. Ndio maana wanawake sana nabaki na watoto wangu. Mara nyingi inatokea hata kama yupo hatunzi watoto wenyewe. Hawajibiki kwenye familia. Hasa wa kazi gani? Yupo mzigo, watoto mzigo na yeye mzigo. Tena mzigo mwenye ndevu anakusumbua. Na kwa watoto unaweza kuwachapa, utamchapa mwenye ndevu? Ukiwajibika hakuna mwanamke anayekataa mwanamume. Niwajibike? Wapi atakataa wapi? Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Mwanamke anahitaji kutunzwa. Mwanamke akiolewa ana fahari ya mumewe, mume wa maana, mume ueleweki. Anaona ngoja nitunze wanangu. Ndio kilichotokea. Mara nyingi inawezekana ujinga wa wanawake pia, naona kama nina hela naweza, lakini jambo lingine wanaume wenyewe sisi hatueleweki, hatusomeki sisi. Sisi wanaume take away, hueleweki.
Kwa hiyo ushauri wako nini hapo?
Mimi nataka wapate elimu. Huko makanisani kuanze kuwapa elimu mapema. Mtu hata wa kukuoa au unayemuoa yukoje, mapema elimu wapewe kwamba wataishi mke na mume mpaka kifo kiwatenganishe. Watoto wanahitaji kulelewa na baba na mama. Sasa siku hizi kuna mambo ya mauaji, ndio maana wanawake sasa, mwanamume anaweza akaniua. Mwanamume muda wa kurudi hajulikani, utafikia anatoka tuition saa 8 usiku ndo anarudi, mtihani lini wa tuition haujulikani. Watu wote wanahangaika tu, hakuna magomvi na matusi na mafarakano. Mwisho mtu anasema naweza nikafa, ngoja niishi na wanangu. Lakini mwanamke akitunzwa, mwanamke akitunzwa anatamba kwa wenziwe, na ukiwakumbuka hata wazazi wake. Maana Biblia inasema usiende mikono mitupu kwa wakwe. Mtu anaenda hata kwenu mikono mitupu, ana gazeti tu. Utakula gazeti, utunzwe kule nyumbani.
Naandika kwenye kitabu cha Rutu sura ya 7 mstari wa 13.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.